Karibu tena mtazamaji. Aliyekuwa mbunge wa Mbeere ya Kaskazini Geoffrey Ruku na mjane wa seneta mwenda zake wa Baringo William Cheptumo, Hannah Cheptumo, leo wamepigwa msasa na wabunge baada ya kuteuliwa kwa nyadhifa za waziri wa utumishi wa umma na jinsia mtawalia. Mswada tata ambao alioandaa Ruku kuhusu kanuni kali za maandamano ukimwandama, huku maswali pia yakiibuliwa kuhusu uzoefu mdogo wa Hannah Cheptumo katika wadhifa wa umma.
The question which I ask myself, Honorable Chairman, is that we lose money through the corrupt activities or corrupt individuals. At the same time, we end up losing even more money through the process of investigations and prosecution. Investigation and prosecution, which can take even 10 years. That process by itself take resources, take taxpayers' money, and therefore if we can have laws which ensure that the prosecution of those who are caught in corruption activities is efficient, is effective, doesn't take 10 years